Kifungu 10B, rushwa ya ngono inaua. Kwenye rushwa ya ngono hakuna lakini.
Sisi wanamtandao tunawataka wanaoendelea kupigia debe mabadiliko haya wasipotoshe umma kwa kuchanganya dhana ya rushwa ya ngono na biashara ya ngono, na hivyo kutumia mantiki ya mtoa rushwa na mpokea rushwa au mshawishi na anayeshawishika, yani kwa maana ya dhana ya demand and supply. Lakini pendekezo letu la pili, kifungu cha 25 kwenye sheria kama kilivyo sasa hivi, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kinajitosheleza, hakihitaji marekebisho yoyote. Kwa ajili hiyo, kifungu cha 10B kiondolewe, kifungu cha 25 kiendelee kutumika, maana hakina madhara au mapungufu yoyote kwenye falsafa ya sheria. Hitimisho letu, wanamtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania, tunaomba kuwatumia salamu wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya Jumatatu tarehe 2 Septemba, muswada huu unategemewa kusomwa kwa ajili ya kupitishwa na Bunge. Tunaomba kuwakumbusha wabunge wetu jukumu kubwa walilonalo la kuhakikisha muswada huu haupiti na wanasimamia maslahi mapana ya wahanga wa rushwa ya ngono.